Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, leo tupo mtaa wa Pita Usemwe. Kuna mengi sana yanazungumzwa mitaani, mitandaoni huku watu wanasema kwa Uswahilini watu wanarogana sana. Tulipiga story na Mama Shea, anasema watu Uswahilini hawapendani, na sisi tukasema why not tuje tutembelee mtaa wa Pita Usemwe. Mpata picha kwanza, mtaa unaitwa Pita Usemwe. Yaani ukipita tu sisi unatuachia story huku nyuma. Niko na wenyeji wangu hapa, tutazungumza mengi sana kuhusiana na hiki ambacho nimekisema hapa kuhusiana na kuna ukweli wote kwamba Uswahilini watu hawapendani, wanarogana. Niko na my brother, dada yangu, lakini pia na kaka pale. Dada, kwanza nianze hapa, habari yako?
Salama za kwako?
Uko vizuri?
Ngogo.
Mbona kama umepoa? Najua Uswahilini muda wote watu wamechangamka.
Amna, sio kila siku.
Mambo yanaenda lakini.
Yanaenda.
Ila leo kinyonge.
Kwa nini yanaenda? Mimi niko sawa tu. Sio kila siku nacharuka. Siku nyingine unaweza ukaamka vibaya, unaamka una stress zako.
Michezo nini?
Amna. Saa nyingine hata baba chanja anaweza akakuvuruga ukawa na hasira tu.
Akikuvuruga unaona mvuruga.
Hapana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Flora.
Kwa nikija hapa Pita Usemwe nikiulizia Flora naonyeshwa.
Ukiambiwa Flora kazi.
Flora kazi.
Ndo maarufu.
Kakangu kwema?
Ah, kwema ndugu yangu.
Toka mwingi.
Ah, safi kabisa brother. Sasa namshukuru Mungu.
Okay, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Celestus.
Okay, sawa. My brother, mambo vipi?
Safi kwema, amani kabisa.
Toka ni mwingi. Ushagonga juisi yako ya nini?
Energy. Kola hiyo faster.
Okay, sawa. Mitaani, mitandaoni tumezungumza na watu wanasema kuwa baadhi yao wanasema kuwa Uswahilini watu hawapendani, wanarogana sana, watu hawapendi maendeleo ya watu. Nikasema nije hapa mtaani kwenu, mtaa wa Pita Usemwe. Kwanza ningependa nifahamu kwa nini mtaa wa Pita Usemwe na si jina lingine, lakini main point ni hiyo, ni kweli kuwa Uswahilini watu wanarogana. Tuanzie hapa kwanza. Kwa nini mtaa unaitwa mtaa wa Pita Usemwe?
Huu mtaa unaitwa Pita Usemwe. Hii ni Gine, Mburahati Gine, sawa eh? Na hili jina Pita Usemwe, yani kuna kijana mmoja ndo ambaye alitupa hili jina, sawa eh? Katika tu mwenyewe maongezi yake hayo, akipita hapa na chamba chamba nasema, akasema ndio maana nyinyi Pita Usemwe nyinyi wa mama. Kwa hiyo basi ikawa hivyo, amekalili hivyo Pita Usemwe, na si wenyewe tukaukuza kweli mtaa wetu Pita Usemwe, na tukauzindua, tukaweka mziki, tukacheza, tukauzindua rasmi mtaa wetu Pita Usemwe. Ehe, lakini hii Pita Usemwe unaoisikia Pita Usemwe sio kwamba ukipita tu basi umepita tunakusema tu. Hatukujua nani tunakusema, hapana. Pita Usemwe ilivyo, wanatoka huko watu wenye, maana hii ni maskani. Sawa eh? Kwa watu wanatoka huko wenyewe na maneno yao ambayo hatuyajui kama alifanyika usiku saa ngapi, alifanywaje, sijui fulani kafanya hivi, kafanyaje. Wakija hapo wanaleta story. Wakileta story, kwa lazima yule mtu atapita, akipita tutaambiwa bwana mtu wenyewe ndio yule anapita. Kwa hiyo tayari Pita Usemwe kashapita, watu tumemsema, lakini sio kama tunaenda kutafuta maneno kwa watu, hapana. Maneno yanatufuata wenyewe hapa maskani, wanatuleta sisi tunayajadili.
Hapo akipita ndo mnatonyana bwana huyo hapo.
Mtu wenyewe bwana ndio yule. Shasemwa hiyo.
Sawa. Watu wanasema kwenye mitandao, lakini pia tumezungumza na watu kadhaa wa Uswahilini huko akina Mama Shea na wengineo wengi wanasema kwa Uswahilini watu hawapendani, watu mnarogana na vitu kama hivyo. Kuna ukweli wote kwenye hili?
Ukweli upo. Ukweli upo, Uswahilini tunarogana kweli. Kwa sababu kwanza akili zetu kama zimelala. Kuna sisi tunachofikiria, tunafikiria tu fulani aporomoke, fulani aanguke. Unamwangusha vipi? Ndio tunapoanza kulogana sasa. Ushamuona Flora na msingi wake wa nazi, basi utajua labda mimi napata. Umeniona leo nimepima mkaa, kesho nimeuza nazi. Hapo tena unataka kunianzia balaa. Utatafuta tena kichochoro kwenye panzia nyekundu uingie. Basi kama roho yangu iwe nyeusi, iwe nyeusi, nisiendelee kufanya ile biashara. Nisipofanya biashara sinaporomoka. Je, hujaniharibia maisha? Ushaniloga. Yaani sina kitu, natafuta kitu lakini wewe bado unataka uniloge. Kwa hiyo kulogana Uswahilini kupo, tunalogana sio uongo. Ila mimi sijawahi kumloga mtu lakini. Mwenyezi Mungu hajanijalia hicho kipaji cha kumloga mtu kumwangusha. Lakini kulogana watu wanalogana sana kwa kusema ukweli. Wanalogana.
Huyo mtu anakoroga ili ile nafasi yako akae yeye, ama anakoroga ili anufaike vipi?
Mchawi hataki kwamba akae nafasi yako. Yaani mchawi furaha yake akikuona wewe unateseka, yeye anafurahi.
Wewe unateseka, unahangaika, basi ukimwambia naomba basi buku ndugu yangu, kama unavyoona tena jana mwenzako nimelala, sijala na wanangu. So, atakupa ile 1000 lakini huku anafurahia kimemlamba wewe mpaka anakuja kuniomba buku jana kalala na njaa. Tayari yeye pale furaha yake. Lakini sio na yeye ana kitu, ila yeye furaha yake kuone tu wewe unahangaika, unamuomba. Amekukwamisha, umefeli. Kwa nini wewe upate? Haiwezekani wewe upate uze nazi uze nini sijui nini, umepata hela leo umenunua kijola hiki umevaa, kesho wewe kila shughuli ukija kwa sale unapata, yani hivyo atakuangusha tu utaporomoka. Kwa hiyo Uswahilini ndio maisha yetu hayo. So tukae tupeane mipango kwamba bwana wewe tufanye hivi, tutoboe, tufanyaje bwana kuna issue sijui tufanye hiyo, hamna hiyo. Wewe ukibuni kitu chako ukitaka ufikirie kwamba ukifanye kikunufaisha kwenye maisha yako na familia yako, mtu anatokea anakuangusha. Anakuangushaje? Anakuloga.
Wewe ilikuwaje ukamloga yule dada?
Dada yupi? Dada yupi?
Ndio kuroga.
Hapana, kwa kweli sijai kuloga mimi. Sijawahi kuloga, ila mimi ndo nalogwa. Mimi nalogwa, usinione hivi. Ai.
Wanasema ili ujue umerogwa lazima na wewe ushaenda kuroga ama kujiwekea kinga. Kinga unazo ndugu yangu.
Sina kinga, si watu wengine, watu wa mizimu, tukilala tu wenyewe tunaoteshwa.
Michezo hiyo.
Yeah, tukilala tu tunaoteshwa, tunaambiwa bwana kuna mchezo unachezewa, mambo yako hivi na hivi na hivi. Tunajua sisi tumeishi na wazee nini.
Umeshakugundua mtu anakuroga. Umeshakumjua mbaya yako nikimaanisha.
Kujua mbaya wangu nani?
Ni kwamba huyo mtu anakuroga. Mtu fulani mimi ananiroga.
Jamani. Naweza hata nikalala nikaoteshwa kwamba mtu fulani kweli ananifanyia uchawi. Sawa, lakini siwezi nikamwambia wewe unanifanyia uchawi, hapana. Ila nitamuona tu mwenyewe. Kwamba kama vitu vyake anavyofanya vinagonga mwamba anaanza kunichukia. Sasa najua yule sio mtu mzuri.
Ni wanaume ama wanawake ndio wanaongoza kwa kuroga wenzao?
Wanawake ndo wanaongoza. Hata ukienda kwenye vilinge wengi wanawake.
Ni kweli kuwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake?
Adui wa mwanamke ni mwanamke.
Hivi kwa nini wana hii kauli ya mwanamke, adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake? Nadhani kwa nini imekuwa hivyo siku zote?
Kwa ajili system ya maisha jinsi tunavyoishi sisi binadamu, unajua kwamba kila mmoja na form lake jinsi tunavyoishi. Kwa hiyo by the way kwamba inaweza katokea kwamba wanawake kwanza especially wanawake wapendani. Yaani kwa hivyo. Kwa hiyo kwamba kama wapendani kwamba hawezi kujamiana kwa jambo lolote, kwamba lazima kuna changamoto kwa sababu wanawake kwanza ukiwa na mwanamke mwenzake kama kafanikiwa, kafanya jambo fulani ambalo mafanikio la maendeleo, yani hawezi akaenjoy. Lazima atamfanya fitina yote mradi tu amshushe chini ili yeye anufaike na furahi inamaanisha. Kwa hiyo kwamba wanawake ni walivyo, ndio upeo wao, ndio akili yao, ndio maisha yao jinsi walivyo, kwamba watu ambao wapendani. It's natural.
Huko Uswahilini wanaume hawarogani.
Huku wanaume se katika asilimia 100 naweza nikasema 95 hawarogani, labda 5. Na ukiona mwanaume anamloga mwanaume mwenzake ni kwa ajili ya jambo moja tu, labda chuki binafsi ya maendeleo basi. Lakini kwenye vingine vingine kwa kuna ni ikiwa ikitokea, lakini katika asilimia 100 ni 95 natoa ambazo hawawezi kulogana, 5 naweza pale ambazo wanaweza kufanya wakalogana, ila kwa wanawake ndio special, yani iko hivyo. Sio kwa mwanaume.
Nini kilikukuta mpaka ukafikia hatua kwenda kumroga mwanaume mwenzako?
By the way mimi kwanza mimi sina hizo itikadi kwa sababu mimi ni shehe, mimi ni ustazi afu na swali. Kwa hiyo by the way mimi mambo mimi sinaga, ila kwamba kuna baadhi ya marafiki zangu huwa wananiletea hizo taarifa kwa bwana Sheikh Musa, bwana kuna mtu fulani bwana yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikipata hizo taarifa najifunza, kama kijana najifunza kwamba maisha nafanya yanabadilika, kwamba nilipokuwepo hapa na nilipokwenda nitakuwa niishi vipi. Kwa hiyo mimi binafsi siko katika hizo itikadi. Yes.
Kwenye 100%, 95% wanaume hawarogi Uswahilini, wa 5% ndio wanaroga wenzao na vitu kama hivyo. Ulishawahi kuhisi umerogwa?
Kwa mimi binafsi bana, huwa nadiligi na mambo yangu. Kwa hiyo anonijali mi kwangu sawa, asionijali potelea mbali. Mi kipenzi wa kila mtu. Ila kufikiria hayo mambo kweli yapo, ila kwa mimi siamini sana kulingana na makuzi yetu nyumbani.
Mwingine hivyo hivyo ambapo unajijali mwenyewe, unafanya mambo yako, yeye hapendi. Dada amesema hapa. Anakoroga, anakupigia hapo hapo msumari.
Kiukweli bro bana, si haba, ni kweli alichosema, umuonekano wa mtu mwingine hapendi. Unakuta kitu kidogo tu, lakini mtu mwingine anakifanya kuwa kikubwa. Unaona?
Unaweza ukawa na kidogo umejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna mwingine hapendi ile nafasi ulipo wewe. Ya, iko hivyo bro. Ya, maana uchawi sio kurogana tu, hata maneno pia uchawi.
Wachawi sio kurogana tu, hata maneno pia ni uchawi. Nalo neno.
Sana hata maneno tu. Husda, yani hiyo inaitwa husda. Na saa nyingine bora hata mchawi yule ambaye anaenda sijui kwa mganga akakuroga kuliko mtu ambaye anakunenea maneno mabaya.
Kwa nini
Maneno sumu sana katika maisha. Hiyo husda inaitwa. Hata jicho.
Kuna mtu akikuangalia unaweza kaanguka.
Hata jicho ili husda ili. Mimi naweza ukaniona mimi nakuangalia kwa uzuri, kumbe mimi nakuangalia kwa ubaya, na kuangalia huku moyoni mwangu nayo yaongea.
Sasa Dafrola, mnafanya nini kujikinga ama kujilinda na haya yote, uchawi, kurogana, husda za watu?
Dunia yenyewe tunapita tu, unafikiri kila jambo kitaka kuwa likuweke roho juu. Sasa unaendelea na maisha yako, unafanya ibada. Muislamu ataswali, utamuomba Mungu, Mkristo naye atamuomba Mungu. Basi ndio hivyo. Lakini utafanyaje? Utaweza kupambana na watu, kila mtu upambane naye. Mtu mwingine mchana mtu, usiku ana miguu minne, kama sio paka mbwa, wewe utamweza?
Ushakuona mtu anaroga kabisa live?
Kumuona mtu analoga?
Mchawi sijui anapaa, sijui unamwona dirishani.
Kuona. Sijawahi.
Una siri nyingi.
Hamna, sijawahi kuona.
Hawakufuati bwana.
Sijawahi kuona.
Sema tu.
Sijawahi, haki ya Mungu. Sijawahi kuona.
Kama wataka kuongelewa.
Sijawahi kuona, ukiona
Okay.
sina maono hayo.
Ustaz hapa maono anayo.
Wewe si mimi kuwafahamu au kuwagundua watu. Hizo si mimi sijawahi. Sijawahi kabisa. Yaani light kama ningekuwa nawafahamu na wajua. Isingi. Kwanza yani kwanza siwapendi hao watu sababu wanarudisha maendeleo nyuma. Yaani mtu una focus, unapambana kwa ajili ya mafanikio yako binafsi, lakini mtu anakuchukulia yani kama ndivyo sivyo. Anatamani ni akudrop yani, akuweke katika list yake ambayo anataka yeye. Ila by the way mimi hapana, sijawahi kuwaona wala sijawahi kuwashuhudia watu.
Dafrola, la kumalizia, we ni mfanyabiashara maarufu tu hapa, unauza nazi eh? Ye, ukitaka nazi hapa mtapita usemo unakuja kwa Dafrola. Kwenye kurudishana nyuma kuna aina nyingi sana. Ilisha kutokea kwenye biashara yako ukapokea pesa ya chuma ulete, yani ukachukua labda buku la nazi unaweka kwenye nani hela zako, hela ikapotea.
Chuma ulete huku, yani huku Uswahilini chuma ulete ndo inaotuumiza pia. Chuma ulete. Sawa, unaweza ukashangaa katika biashara yako wewe hauna biashara ya shilingi 50 ambayo inahusiana na 50. Lakini utakuja kuhesabu hela zako utakutana tu na 50 ambayo haina mwenyewe, hujui umeitoa wapi. Mbaya hiyo, kuwa makini nakwambia mimi. Kwa hiyo chuma ulete bwana wapo. Biashara yako jinsi ulivyoiweka, mauzo utauza, unaweza ukaona unauza sana, lakini njoo uhesabu ile hela umedondoka.
Unafanya nini kujikinga na chuma ulete?
Na chuma ulete ukiweza kumdhibiti basi na biashara pia ufanye. Sababu wachawi wengi na wachawi ndio wateja wenyewe.
Unasema? Wachawi, unasema? Hapo. Wachawi wengi na wachawi wenyewe ndio wateja wenyewe.
Kuwadhibiti chuma ulete na biashara pia ufanyi.
Kwa hiyo haitakiwi kuwadhibiti chuma ulete.
Siseme hautakiwi. Kwanza sina hiyo dawa kumdhibiti chuma ulete. Sawa, ila wengi waliotuzunguka ndo hao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unajifanya una dawa yako, chuma ulete na wazoea, basi ndo biashara tena ufanyi. Mwanzo alikuwa huyu kama mwanzo alikuwa anauza watu hivi. Kumbe unakuja kuhesabu hela uzioni. Sasa wao ukiweza wale tayari hela yao kila ukitaka kuileta pale ya moto, au watu utawaona wapi? Na sisi tumezungukwa na watu kama hao wengi tu. Kwa hiyo ndio hivyo utaanza kuona biashara ambayo kwa hiyo unawaacha tu, unamwachia Mungu mwenyewe atawahukumu.
Kwenye swala umepunguza sauti na maana liko
Anakuachia msingi. Yaani chuma ulete alivyo anakuachia msingi ili kesho uamshe tena na yaje kupata manufaa pale. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, sawa, tunaburuzana nao.
cha muhimu msingi ubaki.
Yeye anabakisha msingi, achukui msingi ule. Anakubakishia msingi ili usife moyo. Kesho amsha tena na yeye anapata riziki.
Patamu hapo. Inaitwa win-win situation. Faida niachie, msingi baki nao.